Wanatengeneza hali ili waweze kumuua. Mathayo sura hiyo 26 tumeona anakataliwa, anatafuta kuuawa. Mathayo 27 sasa. Mathayo 27 mstari wa 27. Mathayo 27 mstari wa 27 mpaka mstari wa 30, alafu tutakwenda katika mstari wa 45 mpaka mstari wa 50. Ndipo askari wa uliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanya kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Namba tuendelee kidogo. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua, wakamsulubisha. Yesu anazungumza habari ya kusulubiwa, na hapa tunaona kusulubiwa kunatimia kama alivyosema. Twende mstari wa 32 labda kuendelea. Hata alipokuwa akitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simon, huyu akamshurutisha uchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume, mmoja mkono wake wa kushoto. Na walipokuwa wakipita njiani, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, "Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani." Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, "Aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amuokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu." Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Mstari wa 45 mpaka 50. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Eloi, Eloi lama sabakthani," yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Tunamwona Yesu Kristo anakufa pale msalabani. Sasa je, aliweza kuzikwa? Jibu ni ndio. Mathayo sura 27 sasa mstari wa 57 mpaka mstari wa 61. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyo alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akaweka katika kaburi lake jipya aliyokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango. Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Sasa Yesu tumeona amezikwa kama mwenyewe alivyosema. Je, alifufuka? Jibu ni ndio. Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 tu unaweza ukatosha. Hata sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Hapa tunaona Yesu Kristo anaelezwa na malaika kwamba amefufuka siku tena, amefufuka kama alivyosema. Manake vile vile alivyosema Yesu katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 21 kwamba atakataliwa na wazee, atasulubiwa, atakufa, atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Inaonekana waziwazi kwamba Yesu Kristo amekufa na amefufuka. Swali, Isa je, alikufa na kufufuka ili awe mmoja? Ili Isa awe ndiyo Yesu? Je, amekufa na kufufuka? Niko hapa na Qur'ani. Qur'ani toleo la 8, tafsiri ya Abdullah Saleh Farsi aliyekuwa kadhi Kenya, na alitafsiri Qur'ani yote katika lugha ya Kiswahili, na hili ni toleo la 8. Japo ametafsiria, lakini yeye hakuweza kuokoka. Kwa Yesu Kristo amlaze mahali apendapo, kwa sababu alikuwa hajampokea Yesu Kristo. Katika sura ya Nisa, Nisa ni lugha ya Kiarabu, Kiswahili maana yake sura ya wanawake. Sura ya Nisa sura ya 4 maana yake, na sura hii iko katika juzuu ya 6, sura ya 4 aya ya 157 mpaka 158. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, anasema ni kusema kwao. Yesu katika Biblia sio kwamba wengine walisema. Yesu alisema mwenyewe kwamba nitakataliwa, nitasulubiwa, nitakufa na kufufuka. Na kwa ajili ya kusema kwao, kwa hiyo Allah hapa anasema uongo. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hatukumuua wala hatukumsulubu. Kwa Allah anapinga kwamba huyu hakusulubiwa, hakusulubiwa kabisa. Kwa Isa anakuwa sio Yesu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo Nabii Isa wamo katika shaka, nalo jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa wana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa Uislamu, anasema hawakumuua. Kwa hiyo Yesu katika Biblia alikufa, alifufuka na yuko hai mpaka sasa, lakini Isa hajawahi kusulubiwa, hajawahi kufa. Mstari wa 58, bali Mwenyezi Mungu alimnyakua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa mujibu sasa wa Quran, inaonyesha dhahiri kwamba Isa sio Yesu. Yesu kwenye Biblia sio Isa wa kwenye Quran. Maana Allah kwenye Quran anasema Isa hakusulubiwa, alibabaishiwa, alifichwa akanyakuliwa. Kwa Isa wa kwenye Qurani sio kabisa Yesu wa kwenye Biblia. Hiyo ni tofauti ya kwanza ambayo tofauti ya pili kwenye jina, na nimekutolea tofauti kwamba Yesu wa kwenye Biblia alisulubiwa, lakini Isa hakusulubiwa bali alibabaishiwa mtu mwingine. Jambo la tatu au hoja ya tatu, Isa amini Yesu Kristo kwenye Biblia, yeye ni muumbaji, yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye muumbaji wa vyote, yeye ndiye aliyemuumba Mwafrika, alimuumba mzungu, alimuumba Mwarabu, aliumba watu wa matabaka mbalimbali wote, Wahindi, wa China, ameumba watu wote wanaomkubali na wanaomkataa. Yesu Kristo yeye ndiye muumbaji. Moja ya jina Yesu Kristo, moja ya jina lake na majina mengi, lakini moja ya jina lake anaitwa Neno la Mungu.
Tumejifunza katika masomo yaliyopita kwamba neno la Mungu na Mungu ni neno la mtu anayetukana. Mtu anayetukana akimtukana mtu, mtu anasikia neno la yule mtu. Akienda polisi, wanakuja kumkamata huyu mtu, hawakamati neno lake, kwa sababu neno na mtamkaji sio wawili, ni mmoja.